Nina kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kunijalia afya njema na kupata fursa hii chache ya kuzungumza machache kwenye siku ya leo. Nina desturi nikipata fursa naweza nazungumza machache niliyobahatika kuwa nayo. Dhamira kubwa ni kuwafikishia ndugu zangu, jamaa zangu ambao wao wanaishi na maambukizi ya virusi vinaoleta ukimwi, na imekuwa ni tatizo kubwa kwao kutokana na changamoto wanazokumbana nazo. Changamoto ya kwanza, namna gani wanapata dawa, wanavyopata dawa, kitu gani kinachotokea baada ya matumizi ya dawa. Wengine wanaona makaburi, wengine wanaona vitu vya kutisha, mazingira tofauti. Ni kwa sababu mfumo wa mwili umebadilika. Hili ndio tatizo kubwa linawakuta. Lakini kuna wengine wanakutana na changamoto ya kunenepa sana, wengine wanakutana na changamoto ya miguu kufa ganzi, miguu haina nguvu, hawezi kukanyaga vizuri. Mwingine anatembea kama mtoto mdogo, na wengine kupumua kwao kunakuwa kwa tabu, anahema sana, ananenepa sana. Hizi ni changamoto zinaowakuta watu kwenye safari yao ya maisha. Sisi katika tafiti yetu tumeonesha ni namna gani tunakwepa hizi changamoto kwa njia kuu mbili. Njia ya kwanza ni kuonesha tofauti ya kumsaidia mtu mwenye mzigo kwenye damu au alioathirika na virusi vinavyoleta ukimwi kwa lugha nyingine, kwa kutengeneza barabara sahihi tofauti na barabara zingine. Ukitaka uone tofauti yetu na tofauti ya kimagharibi, utagundua kwenye matumizi ya dawa. Dawa tunaotengeneza sisi haina changamoto yoyote ile, mtu haoni makaburi wala haoni ndoto za kutisha wala hapati tofauti tofauti ya mwenendo katika safari yake ya maisha, kwa sababu kuu njia tuliotumia ni njia bora zaidi kuliko njia zingine. Kwa nini tunaita ni njia bora zaidi kuliko njia zingine? Njia bora zaidi kwa sababu hatukwenda kutafuta mbadala wa njia au